Mimi nakufuatilia. Akasema yani ninafurahi. Ukweli niliongezeka kufurahi. Nikasema kumbe mimi nikawa kielelezo. Amen. Nikawa kielelezo. Na pale kwenye uinjilisti nilikuwa nafundisha kwamba sisi wote ni wainjilisti. Nikasema unaweza ukasema mimi sijui kuhubiri. Nikasema lakini kuwepo kwako kwenye idara, kuwepo kwako kanisani, yuko mtu ambaye anakufuatilia nyendo zako. Ambapo ukipiga magoti ukiomba, unavyotamka na yeye anatamka. Sasa sikuwa nimejua. Sasa baada ya hapo ndo baadaye mchungaji ananipa ushuhuda. Ananiambia unajua hata mimi nilikufuata wewe. Ha, si inapendeza? Si inafurahisha eh? Naomba usijidharau. Basi kwa majina yangu kama jinsi ambavyo amesema, naitwa Mchungaji Mary Wambua, nimeokoka na mpenda Bwana Yesu. Mimi nipo Kilimanjaro, ni mama wa mwanamume mmoja, watoto watatu wanaume na wajukuu 7.5. Huyu nusu hajakamilika, bado miezi michache atakamilika, alafu nitapewa mkononi. Kwa hiyo akisha nipa nakamilisha namba 8. Jina la Bwana litukuzwe. Ninamshukuru Mungu sana sana kunipa neema ya kuweko mahali hapa. Ninamtumikia Mungu pale Kibosho Road, eneo la Katanini kwa wale Wachaga wenzangu. Pale eneo la Katanini unaacha kupanda barabara inayoenda Umbwe, unashuka kama unaelekea kwa Boisafi, kuna kimlima kimoja kinaitwa Mlima Ndorobo, hapo ndipo nilipo namtumikia Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu pia kwa kupata neema ya kufika Arusha kwenye lile kongamano la wainjilisti la jimbo. Ukweli ni Bwana tu alinipendelea, maana sikustahili kuwepo katikati mwa wale wakuu na mimi nikakaa hapo pembeni. Kwa hiyo mimi niliona kama nimependelewa. Lakini zaidi nimekuwa na hamu na shauku ya kufika kumwona Mchungaji Luhara kanisani kwake. Nilishakutana naye kwenye vikao vya wachungaji, lakini nikawa na hamu na shauku kufika kanisani. Mchungaji Luhara, Mungu akubariki sana. Hongera kwa kazi nzuri mno. Kwanza nimefurahia jengo kubwa zuri linapendeza. Halafu pili, Mchungaji Luhara nikupongeze. Sijui tukitoka hapa tutaenda kunong'ona. Umewaambia waambiaje wanaume? Umewashaurije? Yaani umesema sema nao vipi hata wakawa na kwaya nzuri namna hii? Nilipokuwa kule kwenye kongamano la uinjilisti kuna kwaya mbalimbali zimeimba. Lakini nataka kusema sio kwa sababu niko hapa kwenu. Kwaya iliyopendeza moyo wangu mimi nikaona wameimba vizuri ni kwaya mahali hapa. Kwaya nyingi zimeimba lakini sikuzichukua. Lakini kwaya hapa ilipoimba nina kasehemu kadogo nilichukua kwenye simu yangu. Nikasema nikiwaangalia nitakuwa nawakumbuka. Waliimba vizuri, walibariki moyo. Lakini sasa cha kushangaza nilipofika hapa, wanaume wametoa mpya. Haleluya. Nikajiuliza, hivi sisi Wachaga tukoje? Hivi wababa wa Kichaga na wababa wa Kiarusha huku? Nikajiuliza hao wababa saa ngapi wanakuja kufanya mazoezi? Walivyo na kazi nyingi. Hao mainjinia, Hao wakurugenzi, hao wafanyabiashara wakubwa, wachimba madini, sijui wa nani na wa nani, sijui. Labda baadaye nitamuuliza baba mmoja, mnafanyaga mazoezi saa ngapi? Ili na mimi nikawanong'oneze wale Wachaga wenzangu kule kwamba tunapaswa na sisi kuimba. Mimi nina kwaya wanaume, lakini huwaga inafufuka wakati wa sikukuu. Sikukuu ikipita kwaya haipo. Sasa huku nikatamani hata ningekuwa na wanaume wawili watatu wawepo hapa waone. Lakini nimefurahi kwa sababu hao wanaochukua, nikitoka nje pale nitawaambia waniibie kidogo, alafu niende kule nikawaambia wanaume, mmeona kwaya wanaume wenzenu? Alafu nitakuwa nimeshapewa siri na Mzee Luhara.
Ataniambia aliwaambiaje, nikawaambie ili na mimi waanze kuimba kama nyinyi. Mnapendeza. Amen. Sasa wanawake mimi sijui, sijawaona, kwa hiyo sisemi. Labda siku nikija ikawa zamu yenu hapo, lakini Mungu amenipendelea, amenileta nijifunze vitu fulani. Kwa hiyo kimojawapo ambacho nimejifunza, viko vingi, lakini kimojawapo nimejifunza kuwapata wanaume na kwaya nzuri. Ay, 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 ay. Wanaume mbarikiwe sana. Ninawaombea Mungu azidi kuwainua, azidi kuwapa neema na kibali mbele zake, mzidi kumtumikia. Yaani nikasema ningekuwa nakaa hapa Arusha, nisingeabudu kanisa lingine, ningeabudu hapa. Hapa. Nimependa timu ya kusifu na kuabudu, nimebarikiwa. Nimependa kwaya ya watoto. Kanisa la kesho. Yaani kila kitu mmeubariki moyo wangu. Sasa nikasema hivi naweza kuacha tu uchungaji alafu nikatokeza nikasema nihamie Arusha nikae. Lakini nikasema haiwezekani, wale wa Kibosho kule watanimaliza. Sasa nimesema basi nitakuja tena. Yaani hata kama mjanikaribisha nitakuja tena. Amen. Asanteni sana. La pili, naomba niwashawishi, niwaombe msikose semina ya mtumishi wa Mungu Chanjalika. Ni mzuri sana. Mtajifunza vitu vizuri sana. Ninasema hivyo kwa sababu ni katibu wangu, alikuwa katibu wangu wa uinjilisti. Kwa hiyo nikiingia kwenye idara ya uinjilisti nimemkuta ndo katibu wangu. Na nimefanya naye kazi kwa karibu sana. Na nimeisha mkaribisha jimboni kwangu. Na hata kanisani kwangu Chanjalika amefika. Mpaka nyumbani kwangu amefika. Sasa nawaambieni, yani ukikosa semina ya Chanjalika na kuhurumia. Njoo ujifunze. Mtoto chokoraa. Huku Arusha kuna machokoraa. Wale watoto wa mitaani wale. Sasa Chanjalika alikuwa mchokoraa, mtoto wa mitaani. Lakini neema ya Kristo ikamuopoa. Leo ni mpakwa mafuta wa Bwana. Ana shuhuda nzuri za kukujenga na kukutia moyo. Nikuombe usikose. Amen. Mungu awabariki sana. Naomba sasa nikuletee neno la Mungu. Najua na muda wetu umeenda, lakini nitakupa kiinjilisti. Amen. Nina ujumbe mzuri ambao Mungu amenipa, na hii ni ujumbe wa kukutia moyo. Ujumbe wa kukutia moyo. Ujumbe ambao nimepewa unasema, mngoje Bwana. Mngoje Bwana. Mngoje Bwana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kunipa neema kukanyaga katika madhabahu hii. Ninakuomba Roho Mtakatifu sasa, wakati huu ni wakati wa neno. Tumekuabudu, tumekusifu, tumekutukuza. Tumefanya vitu vyote ambavyo Bwana vimekuletea utukufu wewe. Natazama wakati huu ni wakati wa neno. Biblia inaniambia mahali neno lako lipo nawe upo. Sasa nakualika, shuka mahali hapa. Njoo ukaseme na sisi. Njoo tuhudumie. Nami nimesimama kama chombo. Sina chochote mdomoni mwangu. Nategemea kupokea kutoka kwako, nami niwakilishe kwa watoto wako. Naomba katika jina la Yesu, Baba nisaidie. Asante kwa kuwa utafanya hivyo. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Nimesema ujumbe ambao nimekuletea mchana wa leo unasema mngoje Bwana. Sielewi nilipokuwa namuuliza Mungu, kila mtu anajua tu kwamba tunakungoja. Lakini Roho Mtakatifu akanifundisha kuna kungoja kwa aina mbili. Kuna kungoja kwanza kwa namba moja ni kumngoja Bwana aje. Sasa katika nafasi hiyo, wewe ambaye unamngoja Bwana, wewe ambaye unamsubiri Bwana, maanake najua Biblia imetuambia siku moja Kristo atarudi alichukue kanisa. Sasa hiyo tunamngoja Bwana sisi wote. Tunamngoja Bwana ili twende mbinguni. Na ninataka nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba wakati na majira Ya Yesu Kristo kurudi kulichukua kanisa umekaribia. Umekaribia. Kwa hiyo nikutie moyo wewe ambaye unamngoja Bwana. Yawezekana umefika mahali unasema, mbona nimeokoka miaka mingi, mbona simuoni akija, mbona. Nataka nikutie moyo uliye katika nafasi hiyo ya kwamba Kristo yu karibu kurudi. Usivunjike moyo, simama imara, mngoje Bwana, Bwana anakuja. Amen. Pointi ya pili katika kumngoja Bwana ni kumngoja Bwana kutokana na hitaji lako. Yawezekana unalohitaji, unayo mipango ambayo uliyowakilisha mbele za Bwana, unamngoja Bwana ili akutokee, Bwana akutendee, Bwana akuonekanie. Sasa unafika mahali unataka kukata tamaa, unataka kushuka moyo, lakini Mungu ameniambia nikwambie, mngoje Bwana. Bwana anakuona, Bwana anakutazama, Bwana anakuangalia, yuko malangoni, yuko tayari na majibu yako kwa ajili ya kukupatia. Jina la Bwana libarikiwe. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 14. Mimi kwa sababu nimekaa na kanisa langu la wainjilisti, huwaga mara nyingi sisomi, natakaga wasome wao. Zaburi 27 mstari wa 14. Kama mtu amepata anaweza akanisomea. Amen. Mngoje Bwana, uwe hodari katika kumngoja Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ninajua tunapita kipindi vingine vya nyakati ngumu. Tunapita katika nafasi zingine za kutuvunja moyo na kutukatisha tamaa. Unaomba, unafanya maombi ya siku 40, unafanya siku 21, unafanya ya tatu kavu, lakini bado humuoni Mungu akitokezea. Lakini nina habari njema asubuhi ya leo ya kwamba usikaza kumpenda Bwana, kaza kumngoja Bwana. Bwana anasema mngoje, yuko malangoni. Mngoje Bwana. Najua wakati ambapo unapitia kwenye jambo lolote gumu, zito, unafika mahali hata mtu akikutia moyo unasema anasema tu kwa sababu sio la kwake. Nini liko hapa, limekukaba, limekubana, huna amani, umefadhaika, unachekwa, unadharauliwa, unaonekana sio kitu. Unasema Mungu, itatokezea wapi? Mbona kama kuomba nimeomba, inakuaje? Lakini nina habari njema, maandiko yanasema ya kwamba umngoje Bwana, uwe hodari. Unafikiri kuwa hodari namna gani? Kuwa hodari yani kuonyesha ngangali, hata kama moyoni vinauma, lakini mbele ya watu hivi tabasamu. Haleluya. Nilipita nilipoolewa, nilichelewa kupata watoto. Sasa nilipochelewa kupata watoto, alafu nimeolewa na kabila ambalo linapenda watoto kuliko. Yaani hata watembee uchi mradi wawepo hapo 10 20. Hata kama hawana kaptula ya pili. Mradi tu umewaweka hapo. Sasa mwaka wa kwanza nikaanza kuulizwa, mbona uli maembe mabichi? Mbona utemi mate? Nikaanza kuhojiwa. Mwaka wa pili nikaanza kuhojiwa. Nikaanza kuhangaika hospitali ya Tumbi. Nikaenda. Kuna mamake na Jafet Barashikwa, mamake alikuwa in charge pale. Mchungaji anamkumbuka. Mama Barashikwa akanichukua, na yeye ni mtoto wangu wa kiroho. Nilimuongoza sala ya toba. Halafu sasa akanikuta mimi mama yake wa kiroho sina mtoto. Akaniambia twende hospitali. Nikaenda hospitali, akahangaika, akanicheki, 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 akanitafutia madokta mabingwa, wakaniangalia, wakaniangalia, wakasema hatuoni shida, hatuoni tatizo. Sasa akaambia endelea kuvumilia. Ambia dokta, kwa hiyo nafanyaje? Anaambia endelea kusubiri, yamkini tu labda mayai yako bado hayana nguvu vizuri. Hayana nguvu vizuri miaka 20 na kitu mwanamke. Nikasema hapana. Lakini Nifanyeje? Nikaendelea kumngoja Bwana. Kafika mahali pande wa mwenzangu akasema, yawezekana kwa sababu alienda kuoa mwanamke mnene halina uzazi huko kwao. Sasa tukalete mwanamke mwembamba ili akija akiingia uwanjani wao mambo yatajipa vizuri. Sasa nikasikia mwanamke analetwa. We, nikasema nafanyaje? Na mume wangu cheupe dawa. Nikasema Mungu hapana. Nikaingia kuomba, nikaendelea kufunga, nikaendelea kumtafuta Bwana. Lakini nataka kukuambia bado Mungu akaendelea kunyamaza. Nafanyaje sasa? Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu aliambiwa asimame aseme neno. Akasimama akasema neno. Nisikilize nikwambie, wakati unapita kwenye jambo, wakati unamngoja Bwana kwa ajili ya mahitaji yako, usivunjike moyo. Kaza kumpenda Bwana, kaza kumtumikia Bwana, jitoe dhabihu, mwambie Mungu liwalo na liwe, mimi ni wa kwako. Kama ni mwombaji, kaza kuomba. Kama ni mshuhudiaji, nenda kashuhudie. Kama ni mfagia kanisa na kusafisha, njoo fagia kanisa, safisha. Fanya chochote, Mungu yuko pamoja na wewe. Nataka tukutie moyo. Shetani kazi yake ni kutuvunja moyo na kutukatisha tamaa na kujiona ya kwamba hatufai. Lakini nataka nikutie moyo mchana wa leo ya kwamba unafaa sana mbele za Bwana. Mungu anakupenda, sio kwamba hakupendi. Maana Ibilisi anakuja anasema, iko wapi? Ulisema unampenda Mungu. Huyo Mungu wako yuko wapi? Mbona hakusaidii? Mbona hakutokezei? Mtu mwenzangu mmoja akanifuata akaniambia, Mere, sisi wenzako tulipoolewa, tulipokuja hapa, tulikuja na matatizo yetu. Tulisema tukawaambia wenzetu waliotutangulia, nina matatizo, wakatupeleka kwa waganga tukasaidika. Sasa wewe umeng'ang'ana na huyo Yesu wako, itakuwaje? Si useme tukusaidie matatizo yako. Nikakutana na maneno ya Mungu yakanitia moyo, usiogope, mimi niko pamoja na wewe. Nikasema hehe, mama nyamaza na mngoja Bwana. Nataka nikwambie kwa wakati na majira, wakati ulipofika, hata sikujielewa, hata sikujijua. Mwezi ukaenda, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, Mama Barashiko akatokea. Nikamwambia Mama Barashiko, sasa ule ugonjwa ambao unafanya nisizae, unazunguka hapa, unakuja hapa, unapanda hapa. Sasa sijui nitafanyaje? Na nyinyi hospitali hamjauona. Sasa sijui nikija sasa litaonekana sijui vipi. Akaniambia halafu nikikaa nikila nasikia kulala usingizi. Akaniambia mama Mbule, umeniambia habari njema. Nakwambia habari njema, ugonjwa umenizidi. Akaniambia hapana. Alafu nikwambie, hapo nimeshatoka kwa mama mchungaji wangu. Nimeenda kwa mama mchungaji, mama mchungaji, lile ugonjwa limekuwa linazunguka hapa, linakuja hapa. Mama akaniambia Sikiliza, mwanadamu huyo. Akaniambia Mele na wewe ukishasikia hivyo bandika mkono, kemea katika jina la Yesu. Kwa nini? Alichoka. Nilimsumbua mno, maana alikuwa jirani yangu. Kwa hiyo kila ambacho nilikisikia, mama mchungaji, mama mchungaji, mama mchungaji, mama mchungaji, nimesemwa hivi, mama mchungaji tumbo leo, mama mchungaji. Akafika kama mwanadamu akachoka. Akaniambia ukisikia sasa, weka mkono mwenyewe, kemea. Wewe ulishasikia mganga akajiganga? Yeah? Hata wachungaji ulishaziona akajibandika mkono akajiombea mwenyewe. Si anamuita hata mzee wa kanisa anamwambia, mzee leo hali, hebu nibandike mkono. Hey! Sasa huyu mama alichoka. Yawezekana unaoishi nao wamekuchoka. Yawezekana familia mahali ulipo umechokwa. Yawezekana ofisi mahali ulipo umechokwa. Na habari njema leo ya kwamba Yesu hajamchoka mtu. Yesu hamchoki mtu. Yesu anakupenda. Yesu anakujali. Yesu anakuthamini. Sasa nikamwacha huyu aliyechoka, nikamfuata Mama Barashiko. Mama Barashiko akaniambia, ala, leo umeniambia habari njema. Nikamwambia kulikoni? Akasema wewe ni mjamzito. Nikasema.
Nishaenda na hospitali siku moja, nikapiga, nikapima vipimo vyote, nikajaza kadi la kliniki. Oh, kuja kufika kuangalia tumboni mtoto hayupo. Nikarudi nyumbani nikachana karatasi lile kadi. Nikarudi bila kadi nyumbani. Sasa nikamwambia mama Ashiko, inakuaje sasa? Akasema njoo tena kule kliniki nikupime. Nikasema nije tena kliniki, manesi wako waliniona siku ile wakanijazia kadi, alafu fumba na fumba tumboni hakuna mtoto, wakachana kadi. Nije tena naona aibu. Akaniambia hapana, njoo nitakupima mwenyewe ofisini. Kwa hiyo nikaenda nikaingia ofisini. Mara ya kwanza kupima mimba ya mtoto wangu kwanza nilipimiwa mezani. Mama Bashiko alitoa mafaili yake akaweka chini, amefunga mlango na funguo, halafu nikapanda mezani, ndipo akashika tumbo langu kwa mara ya kwanza, akabonyeza mara ya pili, mara ya tatu nikamsikia anasema haleluya, haleluya, haleluya. Hey, nikamwambia haleluya kwani nini? Akaniambia tayari una mtoto. Nikamwambia umemwonaje? Akasema mambo nimesoma, najua nimemwona mtoto huyu hapa. Aya. Akili za kibinadamu. Unafikiri niliamini? Nilikuwa bado sijaamini. Akanifungua mlango, akaita manesi, wakaenda wakanipima uzito, wakapima kila kitu wanachopima. Oh, fumba na kufumbua, pointi ya mwisho nikapewa kadi, nikarudi nalo pale nyumbani. Nikafika nikamkuta mume wangu. Mume wangu wakati ule alikuwa anafanya kazi shirika moja na mchungaji wenu. Alikuwa afisa, hakuwa askari. Tukaenda, nikamwambia baba, leo nimekuja na kadi. Umekuja na kadi? Eh. Kwa hiyo ni mjamzito? Kaambia eh. Wamejuaje? Kabisa wamenipima. Kwa hiyo una hakika mtoto amemwona? Kaambia eh. Unajua kwa sababu akili inafika mahali inachoka, inaelekea kukata tamaa. Akaniambia haya, hebu weka huko tungoje tena mwezi ujao uende. Nikamwambia nimeambia tena mwezi ujao niende. Akaniambia haya. Kwa hiyo mwezi uliofuata nikaenda. Mwezi uliofuata nikaenda. Wow, miezi 8, miezi 9, miezi 10. Mwezi wa 11 ni jamaa limekomaa sawa sawa. Nikaambiwa hawezi kujifungua, aenda Muhimbili. Kwa hiyo nikabebwa kupelekwa Muhimbili. Nimefika Muhimbili, Mungu saidia. Niko kwenye mlango wa theater. Ndipo uchungu kanianza. Oh, wakaniambia panda kitanda hiki, nikapanda. Fumba na kufumbua, mtoto akatokea. Oh, likatokea toto langu dume. Daniel, mafanikio kutoka kwa Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Nikampata mtoto. Nikafurahi. Lakini wakati ambapo nimepita kwenye misukosuko, nimevunjwa moyo, nimekatishwa tamaa, nimeambiwa ungekuwa hujaokoka tungekupeleka kwa mganga, ungeenda kwa mganga ungepata mtoto. Oh, mwingine akaniambia tumeenda, tumefika, tumeambiwa ulifungwa kwenu kwenye mti mmoja mkubwa namna hii, wewe ulichukuliwa nguo zako zikafungiwa huko, kwa hiyo huwezi kupata mtoto. Nilikutana na misukosuko. Yawezekana unakutana na majaribu mengi, unavunjwa moyo, unakatishwa tamaa kutokana na jaribu lilo nalo. Nina habari njema leo, Mungu amenitia moyo akaniambia yuko mtu naenda kusema naye, anafika mahali pa kuvunjika moyo, pa kukata tamaa. Ninataka nikamtie moyo. Niko hapa kukuletea habari njema ya kwamba Mungu anasema endelea kumngoja, kaza mwendo, endelea kumtumainia. Mungu ameona shida yako, ameona tabu yako, ameshuka Mungu kukutia moyo. Mungu anaenda kukutana na hitaji lako. Mungu anaenda kukusaidia. Haijalishi ni miezi mingapi, haijalishi ni miaka mingapi, haijalishi umepata muda gani, lakini nataka nikwambie Mungu hawai wala hachelewi. Amen. Mngoje Bwana. Tunamwona, tunayo mifano michache ambayo tunaweza tukaitumia asubuhi ya leo. Nataka nitumie mfano wa mtu mmoja anaitwa Yusufu. Biblia ya Yusufu inaniambia alipata ndoto akiwa kijana mdogo. Akapata ndoto. Alipopata zile ndoto akakimbia akamwambia baba na kaka zake, nimeota hivi, mganda wangu umesimama alafu miganda yenu imeniinamia. Ayayaya, sijaelewa baba, kwani ndo nini hicho? Biblia inasema baba yake akayapokea akayatunza. Amen. Lakini hao makaka yakawaingia, yalipowaingia Biblia inasema wakajenga chuki. Wakamchukia Yusufu.
Yusufu akatunza ile ndoto yake. Akasema sasa nimeamua liwalo na liwe mpaka ndoto yangu nione imetimia. Lakini nataka nikwambie haikutimia kwa mara moja. Alichukua muda. Biblia inasema ndugu zake akaenda kuwafuata kule wanachunga, wakasema kile kibwana ndoto kinakuja, wakakikamata wakakitupa shimoni. Walipotupa shimoni, namshukuru Mungu, Biblia inasema upitapo katika maji mengi niko pamoja na wewe. Kwa hiyo unavyopita Mungu anakuona, tena yuko pamoja na wewe. Walipomtupa tayari, ndipo Roho wa Bwana akasema na kakake mmoja wapo, akasema mtoeni kuliko afe huku. Muuzeni utumwani. Kwa hiyo wakapata kazi. Waga na tafakari najiuliza, walitengeneza ngazi tena ama walirusha kamba ama walimtoa toaje jamaa kule kwenye shimo? Mimi sielewi. Unajua shetani mshamba, analetaga vitu vingine alafu anagharamia mwenyewe. Sasa wakahangaika, wakamtoa. Walipomtoa, wakaona wale watu wanapita wanachukua watumwa, wakamuuza utumwani. Akaenda, wakachukua mnyama wakamchinja, wakapaka shati lake, wakachukua shati wakapeleka kwa babake, wakamwambia Yusufu ameliwa na mnyama amekufa. Babake hapana, haikumwingia sawa sawa, akawa ametulia, lakini hakukubaliana nao kwamba kweli ameuawa. Basi akanyamaza. Lakini sasa nataka tuangalie habari za Yusufu, tuachane na baba. Akafika kule alikokwenda. Biblia inaniambia, inachonitia moyo ya kwamba Yusufu alipoenda kule utumwani, Bwana alienda pamoja na yeye. Nataka nikutie moyo, Bwana yuko pamoja na wewe. Haijalishi unalala njaa, haijalishi vyeti vimejaa beji, kazi hujapata, lakini nataka nikwambie bado Bwana yuko na wewe. Biblia inasema alipofika kule utumwani, kwa sababu Bwana alikuwa pamoja na yeye, akapatawilisha mahali pale ambapo mpako mafuta yupo. Mambo yakawa mazuri. Akapata kibali mahali pale. Na baada ya kupata kibali mahali pale, yule baba mwenye nyumba akamwambia na kumilikisha kila kilichoko hapa, kasoro mke wangu. Amen. Jamaa akaendelea kunawili, lakini yuko utumwani. Kumbuka ndoto yake bado. Yusufu akili zake na mawazo vyote anasubiri ndoto itimie. Biblia inaniambia baada ya muda fulani kadhaa, mama wa nyumba akamtamani Yusufu. Alipomtamani Yusufu akataka kufanya naye dhambi. Yusufu akasema, yaya, nikimkosea Mungu wangu ile ndoto haitafanya nini? Haitatimia. Na mimi nangoja ndoto yangu itimie. Nasubiri ndoto yangu itimie. Akasema hapana. Yule mama akamendea mendea. Lete huku hiki. Hebu niletee hiki. Kumbe alikuwa anamtafuta, akapata ka chance akamkamata. Biblia inasema Yusufu akasema, nitamtendaje Mungu jambo hili? Akalalua shati lake akalitupa. Mwanamume akafyatua mbio akakimbia. Ingekuwa leo wanaume walioko hapa au vijana walioko hapa wangemwambia umetuaibisha wewe. Umetuaibisha. Na inawezekana wangempeleka hata nani seliani kule akachekiwe, yuko sawa. Yusufu alikuwa sawa. Tena Biblia inasema alikuwa kijana mzuri hata wa sura. Lakini nini kilichomfanya Yusufu akimbie? Yusufu alitunza ndoto yake, alimngoja Bwana atimize ndoto yake. Unamngoja Bwana, lakini unavyomngoja Bwana unapitia misukosuko mingi sana. Lakini nataka nikutie moyo leo, ndio maana nikakwambia nimepewa ujumbe wa kukutia moyo ya kwamba katika misukosuko yote unayoipitia, kaza kumngoja Bwana. Acha wanadamu wacheke, acha wanadamu wadharau, acha waseme lolote lile, lakini kaa kimya mbele za Bwana, umngoje Bwana. Biblia inaniambia Yusufu akakimbia. Baada ya kukimbia, yule mwanamke kwa sababu ni mke wa bosi, akasema kulikoni? Akawaambia walinzi wengine, akasema mnakiona kile kimetaka kuja kunibaka, ona hata nimelalua shati lake nimebaki nalo. Sasa kwa sababu ni mke wa bosi na nini, jamaa akakamatwa, kukamatwa akapelekwa gerezani. Lakini neno la Mungu linanibariki kwamba bado Yusufu anaondoka kwenda gerezani, anaenda pamoja na Bwana.
Bwana akawa pamoja na yeye pia kule gerezani. Alipokuwa pamoja na yeye kule gerezani, mambo yakawa mazuri, akapata kibali kwa wale walinzi na wakuu wa gereza wote. Oh, mambo yakawa salama. Nisikilize nikwambie, shetani anaweza akakuweka katika mazingira ukajiona ni wa kudharaulika, ukajiona ni wa kunyanyasika. Nataka nikwambie, unaweza ukajiona Mungu amekuacha. Nina habari njema, Mungu hajakuacha. Mungu yuko na wewe. Yusufu angeliona Mungu amemwacha, lakini Biblia inaniambia hakuwa amemwacha, alikuwa pamoja na yeye. Na wewe Mungu yuko pamoja na wewe, ni kwa sababu humuoni kwa macho ya nyama, lakini nataka nikwambie Mungu hajakuacha, yuko pamoja na wewe. Fumba na kufumbua. Kijana mwingine akaota ndoto kule gerezani. Yusufu akasema naye. Aliposema naye kamaliza. Mungu ni mzuri, Mungu ni mwaminifu. Akamwambia natoka. Akamwambia unapotoka ukienda huko usinisahau. Akamwambia sawa. Fumba na kufumbua, ikafika zamu ya Yusufu kutoka. Ndipo kule nje kukatendeka jambo. Jamani, nani atafanya? Nani ataleta jibu ya mambo haya? Yule mfungwa akasema, jamani, ngoja niwanong'oneze, yuko mtu gerezani. Yuko, kamuiteni. Ndipo Yusufu akaenda kuletwa. Yusufu alipofika pale, akamwambia Bwana, niko hapa. Huyo Mungu aliyekuwa pamoja naye kule, Mungu huyo huyo akawa naye, akampa ufunuo, akasimama akamwambia, mzee, mambo haya yako hivi, yako hivi, kuna miaka 7 ya njaa, kuna hiki na hiki na hiki. Akamwambia, akamtafsiria ile ndoto ikawa salama. Mfalme akafurahi. Oh, fumba na kufumbua, Yusufu alikuwa na nguo la ufungwa, akatolewa nguo la ufungwa, akavalishwa nguo, akawa waziri mkuu, akawa kiongozi mzuri. Najipigaga picha hivi, huyu Yusufu hata aliyempeleka gerezani kule, yule askari aliyemtoa kule gerezani kumpeleka, kwani alipelekwa na afisa? Alipelekwa na askari wadogo wasio na vyeo wa huku chini, labda ni koplo. Lakini fumba na kufumbua, yule askari akaambiwa hustahili tena kuwa bodyguard wa Yusufu. Haleluya! Anatafutwa afisa mwenye mamlaka, huyo ndo anakuwa bodyguard wa Yusufu. Yusufu sasa ni mtu mkubwa, Yusufu sasa ni mheshimiwa, Yusufu yuko vizuri. Nisikilize nikwambie, fumba na kufumbua, aibu yako itaisha, machozi yako yatakauka. Bwana atakufuta machozi, Bwana anaenda kukujibu, Bwana anaenda kukutendea. Yeye anaweza, yeye anaweza. Haijalishi hospitali wamekata tamaa, haijalishi wamevunjika moyo, lakini nataka nikwambie, yuko Mungu awezaye, yuko Mungu asiyeshindwa. Endelea kumngoja, endelea kumngoja, endelea kumtumainia, yeye anaweza. Huyu Mungu ni Mungu wa ajabu, ni Mungu wa ajabu, ni Mungu anayetenda maajabu. Nisikilize nikwambie, ndoto ya Yusufu ikatimia. Oh, mambo makubwa yakatendeka. Huyo huyo Yusufu, nataka nikwambie, ikafikia wakati sasa, nikumalizia habari za Yusufu, ikafika wakati Mungu anaenda kuitimiza ile ndoto yake sasa. Ile miaka ikatimia. Wakati huo sasa, baada ya kuitafsiri, mule mkuu akamwambia, kwa sababu wewe ndio umepata haya maono, tengeneza magara, jaza vyakula. Oh, Yusufu akatengeneza, akajaza mavyakula, vyakula yakajaa. Wakati njaa imetokea kwenye ile nchi, oh, nchi ile ina vyakula. Nini? Yusufu alihifadhi vyakula. Fumba na kufumbua Israeli. Kule kwa kina Yusufu nyumbani. Wakasema tutakufa na njaa, hebu twendeni ile nchi, twendeni tukaombe chakula, twendeni. Wakaondoka wakaenda kuhemea. Si kuhemea ni Kiswahili, sijui ni Kinyamwezi, mimi sijajua. Kwenda kutafuta chakula na kuleta nyumbani. Wakaondoka kaka zake, wakafika. Walipofika pale, wakafika wakainama. Ndoto ya kwanza ikatimia. Hawajamjua kama ni Yusufu. Biblia inaniambia akawaangalia, akawatambua, lakini akanyamaza, akawa mpole. Akawatazama. Hey, akasema huyu si kakaangu fulani, na huyu si kakaangu fulani, na huyu kakaangu fulani, ila tu hapa mdogo wangu Benjamini hayupo, ngoja kwanza. Akanyamaza, wakapewa vyakula, wakaondoka. Walipoenda wakaja wakarudi tena. Waliporudi sasa wakaja na mdogo wake Yusufu wa kuzaliwa naye sasa.
Hasa alipofika pale akasema ya sasa hapa wakapewa vyakula. Alipopewa vile vyakula, lakini akawaambia wale wasimamizi wa store, akasema chukueni kitu fulani cha thamani muweke kwenye mfuko wa yule bwana mdogo. Mkiweka hapo, alafu mkifika kule langoni getini wanapopita mwasachi. Alafu muone kwamba yule kuna kitu ameiba arudishwe huku. Kumbe alitaka yule mdogo wake wa kuzaliwa tumbo moja arudi. Unaona alivyotumia. Sasa na kweli ikatendeka hiyo, kufika kule wakakuta, aha, akasema haya arudi. Hey, wale wakaka wengine wakasema mama yangu, tuende tena tukamwambie yule mzee, tukamwambie tena na mtoto wako huyu mwingine mdogo naye amebaki huko amekamatwa, anakuwa si mfungwa, inakuwaje? Anawekwa utumwani huku, inakuwaje? Baba hajatuelewa. Wakaja wakaomba. Yusufu akaja akasema ninaamuru aende akaletwe baba yake aje. Ndipo nakupeleka kwa haraka kwa ajili ya kukomboa wakati, najua mnazijua hizo habari. Ndipo sasa wakaenda sasa, wakarudi sasa watoto na baba. Wakafika wote wakamkuta Yusufu. Oh, wakasema bosi yuko wapi? Bosi yuko hapa. Wakafika wote, baba, watoto, nani wale nani kaka zake, wote wakafanyaje? Wakasujudia. Ndoto ya Yusufu ikatimia. Haleluya! Oh, Mungu mzuri, Mungu mzuri. Biblia inasema Yusufu akaenda kwenye chumba cha siri, akalia, akamaliza kulia, akajifuta machozi, akasema waandaliwe chakula, wakaandaliwa chakula. Akaenda akasema nataka kula nao. Ndipo akaenda, ndipo Biblia inasema Yusufu walipokula wamemaliza, ndipo akajitambulisha kwao kwamba baba, nafurahi kukuona, mimi ndio mtoto wako Yusufu, kaka zangu, mimi ndio mdogo wenu Yusufu. Ayayayayayaya, ikawa shangwe na nderemo, japo kaka zake waliogopa, wale waliomtenda jeuri waliogopa, lakini akamwambia msiwe na wasiwasi, muwe na amani. Oh, haleluya. Yusufu akaenda kwa bosi wake akamwambia, ndugu zangu wamefika wote na baba yangu wamekuja, naomba nisaidie. Akamwambia unatakaje? Akasema nataka wasirudi kule, naomba nisaidie. Ndipo Biblia inasema akapewa jimbo fulani, akaambiwa hilo jimbo nenda peleka mzazi wako na ndugu zako wakaishi kule. Ndipo Israeli wakajikuta wameingia Misri, wakakaa kule. Walipokaa kule, Biblia inasema wakaendelea kuzaliana sana. Ndipo tunasoma historia ya kwamba Mungu akafika mahali baada ya miaka 40 akasikia kilio cha wana wa Israeli wakiwa Misri. Akasema nimeshuka, anamshukia Musa, anamwambia Musa, nimeshuka, nimesikia kilio cha wana wa Israeli kule Misri, nimeshuka niende sasa nikawaokoe niwatoe. Lakini walifika kutokana na hiyo ramani ya Yusufu. Na walipofika kule sasa, yule aliyewatambua, aliyemtambua Yusufu, yule kiongozi akafa, akaondoka, akaingia mwingine. Aliposhika nafasi mwingine, ndipo akafika mahali akawachukia Waisraeli, ndipo kuanza kuwatumikisha, ndipo wakawa watumwa tena katika ile nchi. Lakini wakati na majira bado Mungu hakuwaacha. Baada ya miaka kadhaa bado Mungu akawakumbuka, akaenda akamtuma Musa, nenda kawatoe. Iko siku Bwana atakutoa, iko siku Bwana atakutoa. Wanaokucheka acha wakucheke, iko siku watakutoa. Kule kwetu, mimi ni Mnyamwezi wa Tabora. Kule kwetu Wanyamwezi wanaolewa wakiwa wadogo, tena wanafurahi wazazi. Siku ile harusi wanaangalia, wanakikuta kama mwanamwali kadogodogo, anasema yes. Wale mawifi wanasema yeah, tunaenda kukalea wenyewe. Sasa Mnyamwezi mimi, wadogo zangu wakaolewa, wakazaa. Mimi niliweka msimamo, nilisema natafuta maisha. Mimi kwa baba ni mtoto pekee. Sasa nikasema kama nitakimbilia kuolewa, hapana, bila kazi nitamtunzaje baba yangu? Saizi ana nguvu, atazeeka, itakuwaje? Kwa hiyo nikasema sintaolewa mpaka nipate kazi. Kwa hiyo nikakaa, nikachelewa kupata kazi. Wadogo wenzangu wengine ambao nilisoma nao shule wakakaa hapo, wakapiga umalaya, wakapata watoto. Hey, wakaniambia sasa wewe kwanza mtoto pekee, halafu unaona wenzako tayari wana watoto, na wewe mtoto pekee, si ungezaa basi hata mtoto uweke hapa. Nikasema nimesema kwanza sintaleta mtoto wa barabarani mpaka niolewe, halafu sintaolewa mpaka nipate kazi. Nikaweka msimamo huo. Mungu ni mzuri. Nikavunjwa moyo, nikaambiwa Mary, ona hata na ziwa limeanza kuanguka. Sasa kwetu ukiolewa ziwa limeanguka, yani wewe yani.
Aibu. Nikasema acha lianguke. Na ngoja kazi. Nikipata kazi nataka kuolewa. Mungu ni mwaminifu. Akatembea na ndoto zangu. Wakati na majira wameshaongea, wameshachoka. Alafu baadaye sasa ndo nikakutana na Yesu. Nilipokutana na Yesu ndo akasema, malokole anaolewagwa. Walokole hawaolewagwi. Nikaanza kushambuliwa. Miaka 79 mimi ndo nimeokoka. Nikiwa dada mzuri, nimefika Dar es Salaam ndo nimeitiwa kazi, nikaanza kazi. Sasa nimefika kazi anasema, yeah, walokole hawaolewagwi. Itakuwaje? Nikasema liwalo na liwe, yuko hata aliyechelewa vioni huko na yeye atakuja atanikuta. Yupo. Nikakaa, wakaka wakaanza kujigonga gonga, wazuri, wengine na magari yao. Nikasema hapana, ninamtaka mwanamume aliyeokoka ndo namngoja. Sasa siku moja nikiwepo kanisani naomba, mchungaji wangu tumekaa tunaomba, kila mtu kona yake hivyo, na mchungaji wangu alikuwa kona fulani naomba. Sasa mimi nikaanza kuomba, nimejaa dada sasa. Baba, katika jina la Yesu naomba nipe mwanamume hata awe na chongo, awe kilema, lakini ameokoka. Mungu naomba mume aliyeokoka, sitaki asiyeokoka, sitaki. Mungu nataka tu aliyeokoka, hata awe kilema nataka awe ameokoka. Kumbe mchungaji wangu akanisikia. Nimeomba, nimemaliza, nimechemka, nimekaa, nimetulia. Mchungaji akaniambia, Mary, njoo mwanangu. Sikiliza nikuambie, usiombe mwanamume kilema. Kumbe aji mwenzake sawa kilema, lakini haja yangu sitaki mwanamume ambaye hajaokoka, sitaki mateso ya kwenye ndoa. Hicho ndio nilikuwa sitaki. Nilimwambia mke wa baba yangu, mimi nitaolewa na wala sitaki kesi na mume wangu hata kwa balozi. Ninamshukuru Mungu, nina miaka 40 na kitu za ndoa, sijaenda kwa balozi na mume wangu. Hata kwa mzee wa kanisa sijaenda. Sio kwamba sikutani nayo, ninakutana nayo, lakini nasimamia ndoto yangu. Nasema kwani sinaweza kuyamaliza. Halafu na Mungu alinisaidia pia nikapata yale ambayo naweza kuyavumilia, naweza kuyashinda. Kwa hiyo akina nini namwambia, baba nisamehe mpenzi wangu, nakulavu, nimekuzimia wewe. Wewe umepiga magoti umeomba, huyo mwanamume ana nini? Si atakusamehe tu. Shida mkikosea halafu unasema si unisamehe basi. Unisamehe basi. Yaani hivi na kiuno umeshika, unisamehe basi, atakusamehe. Nenda kapiga magoti. Kwani ukipiga magoti ukaomba utaandikwa hapa umepiga magoti? Hapana. Piga magoti, omba. Kwa hiyo mimi nikikosa, alafu akatoka shirika la elimu akaingia uafande sasa. Sasa uafande akitoka kule anakaa na wafungwa. Kwa hiyo wakati mwingine akija, hey, baba, upo nyumbani. Mimi sio mfungwa. Mimi ni mke wako. Nisamehe. Baba, baba. Nanyenyekea, nashuka, napiga magoti. Ha! Mwenzako mpaka leo sijadundwa ngumi. Sasa wewe kaaga hivyo hivyo utadundwa utashaa. Oh, sijui mimi tumeokoka, sijui nini, atatoa pepo. Wanaume hatutoagi pepo kwa ngumi. Jina la Bwana libarikiwe. Hatutoagi pepo kwa ngumi wanaume, usidake hiyo. Tunatoaga katika upako wa maombi. Nenda mbele za Mungu mwambie Bwana, kuna roho imevamia kwa mke wangu, na ikemea katika jina la Yesu. Navunja, na haribu. Oh, nilitaka mke wa hivi, Mungu atafanya. Nakwambia nikamngoja Bwana kwa wakati na majira. Akanipa mume mzuri. Mchungaji wangu alivyoniambia siku ile nikabadilisha maombi. Nikamwambia Baba asante, sasa nabadilisha. Nataka mume mzuri. Nikasoma maandiko yakasema watu wangu hawatahitaji kitu kilicho chema. Hawatahitaji, yani automatic kitatokea. Kitatokea. Nikamwambia Mungu kama kitatokea asante. Sasa nikachukua kioo nikajiangalia. Nikasema mimi ni mweusi. Sasa nikipata mume mweusi, huyo mtoto atakuwaje? Sasa atakuwa mkaa. Nikasema nataka mweupe. Ili sasa mimi mweusi na yeye mweupe, mtoto akitokea awe chocolate. Chezea wewe. Mungu mzuri, Mungu mwaminifu mzuri, akanipa mume cheupe dawa. Kwa hiyo watoto wangu wako kati, si weusi sana, si weupe sana. Amen.
Kuna wengine ambao wamechukua kwa baba weupe. Alafu na vijukuu navyo vimekuja. Kuna ambavyo vimechukua rangi ya mama Wambua, kuna ambavyo vingi vimechukua rangi ya babu, vyeupe. Basi nikasikia hivyo, nikasikia raha, nikambariki Bwana. Mngoje Bwana, usivunjike moyo. Siku nilipompeleka pale kwa dada zangu, nikamwambia dada, huyu ndo mtarajiwa, anategemea kunioa. Akaniambia, asante, karibu shemeji, karibu. Akakaa, akatoka akaenda kuandaa chai. Sasa mwingine yuko chumba kingine na mwingine yuko kwenye korido, akasema, mama, mdogo wako ana bahati. Huyo kaka kampendea nini? Mama mdogo mwenyewe mweusi. Kaka watu mzuri. Nikasema kwa jina la Yesu msipeperushwe ndege yangu. Nikakemea. Namshukuru Mungu, mume wangu mwongeaji mzuri, tumeshakaa tukaongea tukasimuliana mengi, hajawahi kuniambia hilo. Roho Mtakatifu alifunga sikio lake, hakusikia. Angesikia labda angesema cheusi huyu, simtaki, angeniacha. Lakini akanioa tukaoana. Jina la Bwana libarikiwe. Utavunjwa moyo sana, lakini nataka nikuambie mngoje Bwana, msubiri Bwana. Yusufu akamsubiri Bwana. Amen. Point. Nikupe pointi tatu. Wengine wao mifano mingine nitaiacha kutokana na muda. Twende nikupe pointi nyingine. Pointi tatu ambazo zinataka sasa uzifuate wakati unamngoja Bwana. Pointi ya kwanza, tambua kuwa Mungu anao uwezo wa kukusaidia katika hilo shida yako. Anaweza kabisa. Ukisoma Yeremia 32 mstari wa 26 na 27, ni andiko ambalo tumelizoea sana. Mungu nani anauliza? Anasema, je, kuna neno lolote gumu nisiloliweza? Nataka nikuambie hakuna Mungu asiyoliweza. Mungu wetu anaweza yote. Yote anaweza. Kwake hakuna lisilowezekana. Yote anaweza. Kwa hiyo unapomngoja shetani asikuvunje moyo, na ili umshinde shetani ukumbuke, utambue ya kwamba Mungu wangu anao uwezo. Kama ni kazi, Mungu ana uwezo wa kukupa kazi, kwa sababu Biblia inasema vyote vijazavyo nchi ni mali yake. Kwani Mungu anashindwa tu kwenda kusema na shirika fulani kwamba mwiteni John, yuko pale Arusha, ana degree zake 2, yuko hapo hana kazi, mwiteni aje hapa. Tayari Mungu anaweza, eti anaweza. Lakini endelea kumsubiri, subiri wakati wa Bwana, wakati wa Bwana utatokea. Amen. Mungu anaweza. Anaweza akamwamuru mtu yeyote kutoka mahali akaja akakwambia, mwanangu huna kazi, wow, nakupa milioni 2, nenda kafanye biashara. Mungu anaweza wa kuboresha na kubadilisha maisha yako. Mungu ana uwezo wa kukuinua na kukutia nguvu. Mungu ana uwezo wa kukutendea lolote ulitakalo katika maisha yako. Amen. Kwa hiyo tambua, wakati unamngoja Bwana, tambua pointi ya kwanza kwamba Mungu anao uwezo, na kwa sababu anao uwezo hachelewi kwa sababu anashindwa. Anachelewa, anasubiri wakati, anakuangalia, anakupima, akuone, je, una imani naye? Amen. Pointi ya pili, mtumaini. Tumaini lake. Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Kuliko ufike mahali ugeukie waongo. Waongo na waganga wale ambao walisema, oh, Mary amefungwa kule kwao, mbona sijaenda kufunguliwa na bado nikapata mtoto? Hey, saa zingine watu wengine ni waganga, ni waongo, shetani ni mwongo. Atakudanganya, atakuletea utabiri wa ajabu, atakuletea maneno kukatisha tamaa, atawatumia wanadamu, maana shetani anatumia watu, atawatumia marafiki zako, atatumia hata ndugu wengine wa karibu wakuvunje moyo, kukatisha tamaa. Lakini nataka nikuambie, heri anayemtumainia Bwana. Ukiendelea kumtumainia Bwana, haijalishi unavunjwa moyo, haijalishi unachekwa, haijalishi unadharauliwa, lakini nataka nikuambie, msubiri Bwana. Wakati unamsubiri, endelea kumtumainia ya kwamba yeye anaweza. Amen. Yeye anaweza. Nikupe pointi ya mwisho. Pointi ya mwisho tunapata katika Zaburi 121.
Ya kwamba kumbuka ya kwamba anafanya kwa wakati wake. Pointi ya tatu ambayo nakupa na nakwambia kwamba Mungu anafanya kwa wakati wake. Soma Zaburi ya 125. Mungu anafanya kwa wakati wake. Mstari wa kwanza. Yes. Amen. Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama wako imara kama mlima Sayuni ambao hawatatikisika. Usiyumbishwe na jambo lolote. Usivunjwe moyo na kitu chochote cha kuweza kukutoa mikononi kwa Bwana. Hapana, ng'ang'ana, tulia mikononi kwa Bwana, endelea kumwamini Mungu wako ya kwamba ana uwezo wa kukusaidia hilo shida, ana uwezo wa kukutoa mahali ulipo. Endelea kumtumainia, na wakati unaendelea kumtumainia Bwana, endelea kumngoja, kwa sababu yeye anao uwezo, anaweza. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, wako imara, wako ngangali. Amen. Wafike mahali wakikuangalia namna hii, shetani anataka kuona unalia. Mwenzangu, majaribu yamenizidi mie. Oh jamani. Yaani ukilia shetani ndo anacheka, yes, tumemweza. Tumemweza. Anashangilia. Lakini anapokuletea habari anakuona wewe ni ngangali tu. Anapofanya anakuona wewe ni ngangali tu, anafika mahali anashika adabu. Anakosa cha kukuletea. Acha kulia. Acha kulia. Mchana wa leo acha kulia. Yuko mwanamume wa wanaume, yuko simba wa kabila la Yuda. Yeye anao uwezo, yeye anazo nguvu, anazo power. Anasema kwake hakuna lisilowezekana. Anaweza yote na yuko tayari kukutendea. Wewe unayeamini, endelea kuamini. Unapomsubiri Bwana, endelea kumwamini ya kwamba Mungu anaweza. Endelea kumtumainia ya kwamba Mungu anaweza. Endelea kumtegemea, yeye anaweza. Pointi ya mwisho nikupe, nikwambie, usikate tamaa. Kukata tamaa ni sumu ya mafanikio. Ni sumu ya mafanikio kukata tamaa. Ukikata tamaa, mpendwa, ni sumu. Maana hautaomba tena. Kama ulikuwa mwombaji, hautaomba tena. Utafika mahali ukaombe, tangu nimeomba hata sijibiwi, acha tu. Unaacha. Kumbe unaacha mlango wa jibu lako lilikuwa umekaribia. Sasa wewe umeacha kuomba, basi mambo yanasimama tena. Kaza kuomba, kaza kumpenda Bwana, kaza kumtumikia Bwana. Mungu atukuzwe. Nilipokuwa nimechelewa kumpata mtoto, sikuacha huduma. Kuna watu wanapopita kwenye majaribu, akaona mambo fulani hayaendi sawa, anavunjika moyo, hataki hata kumtumikia Mungu. Nisikilize, ukiendelea kumtumikia Mungu, Mungu anakutokezea. Ngoja nikupe kidogo. Wakati sasa Mungu amenitendea muujiza, nimepata kale kamimba, nilikuwa mwanasifa mzuri na mimi mwana timu ya kusifu na kuabudu. Sasa nakumbuka siku moja kamimba kamesha tokezea sasa kakubwa tu. Lakini kwa nini nina hela ya nani ya kuvaa hata tente? Sina. Nilikuwa nimevaa kigauni changu, kiblouse changu, alafu nimechukua kitenge nimefunga. Sasa ukifunga na kitenge sina katumbo ndo kazazidi. Yaani ukivaa gauni angalau kinapotelea huko kwenye gauni. Sasa mimi nimefunga na kakitenge kangu hapo. Nimeshika maiki yangu. Mungu ni mwema. Haleluya. Yesu anaweza. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Yu mwema. Kwa nimechemka, nimechemka, nimeimba, nimeimba. Si kama Mama Ruara atakumbuka. Alikuwa amekuja mamake mmoja kutoka Magomeni. Akatoka nje akamwambia, I say, nimefurahi, nimebarikiwa na yule dada. Yule dada anaimba Bwana. Ayayayaya. Lakini kwa nini anafunga tumbo? Angetakiwa avae tenti ajimwage, amwache mtoto naye anajimwaga. Sasa yeye amefunga tumbo hivi, amembana mtoto, imekuwaje? Wakati ule mume wangu alikuwa ameshafukuzwa kazi shirika la elimu Kibaha. Hana kazi. Mimi nimeshaacha kazi Dar es Salaam. Niko hapo. Sasa wakati niko mimi niliacha kwa lengo nifuge kuku. Na nikajenga banda kubwa la kuku 200.
Pale pale shirika la elimu, ili nifuge kuku, nisiwe naenda kazini, maana nilikuwa naondoka alfajiri narudi jioni. Nikasema sina muda wa kufanya usafi nyumbani kwangu, sina muda wa kumwandalia mume wangu chakula, sina muda wa kufua na kupasi nguo zake, kila siku nahudumiwa na vijana. Nikasema no, ameoa, anatakiwa nihudumiwe na mimi. Kwa hiyo nikasema naacha kazi nifuge kuku, kuku zinalipa. Nikafanya mahesabu, nikakuta kwamba uongo, nikifuga kuku kwa miezi mitatu nikauza, ninapata mishahara yangu yote ya miezi mitatu na ziada. Nikasema sasa mume wangu tukakubaliana, nikavunja lile banda dogo alilokuwa nalo yeye, nikaweka kuku la kuku 200, huku 100 wakikaribia kuuzwa naingiza wadogo, huku nikiuza nasogeza hawa, huku naanza wadogo. Kwa hiyo nikajua mambo yataenda mazuri, bado kazi ya Mungu nitaifanya vizuri, maana nimeolewa tu, nafikiri nilikaa sijui miezi miwili nikapewa na uongozi wa kina mama nikiwa msichana mdogo, hata ndio nimeolewa, hata sijazaa, ndio hata sijazoelea maisha ya unyumba, nikaanza kupewa uongozi kanisani na mchungaji wangu. Maana alikuwa ananifahamu, tulikuwa tunafanya kazi ofisi moja kule Dar es Salaam. Alafu tulikuwa tunaabudu wote Ubungo. Yeye akaitwa akaja Pwani, akawa mchungaji. Alipokuwa mchungaji sasa na mimi nikafika mahali nikaacha kazi, nikaja. Kwa hiyo ananitambua, akasema mimi nakujua na huduma, nakupa uongozi wa wanawake. Hey, nikasema haya, nikaanza kuwa kiongozi wa wanawake. Sasa kiongozi wa wanawake ndio hivyo. Nikaendelea kufanya kazi ya Mungu, nikaendelea kufanya kwa moyo. Sasa nikaamua kuacha kazi ili niwe na muda mzuri wa kufanya kazi ya Mungu. Sasa ndio hapo hapo na majaribu yakaja. Sina mtoto, kazi sina, mume kafukuzwa kazi, tukabaki hivyo. Sasa Mungu mwaminifu, huko huko katika miaka ya kukosa kazi wote ndio napata ujauzito. Mtoto tuliyemngoja kwa hamu. Tuna hamu, tuna shauku. Sasa sina uwezo wa kununua tente. Kwa hiyo nimefunga kitenge changu. Mama yule akaja akamwambia Kathy, hapana. Huyo dada hapana, hapaswi kufunga tumbo hivyo. Anaimba vizuri, anajimwaga vizuri. Angejimwaga basi kama asingefunga kitenge hapa. Sasa akasema mama hana kazi, wala mume wake hana kazi. Kwa hiyo hawezi kupata hata hilo gauni. Akasema kweli. Akamwambia unaweza ukamchukua ukamleta kule kwangu Magomeni, ukaja naye. Unaweza ukamwomba akakubali mume wake. Akasema nitaongea naye. Akamwambia akaniambia nikakubali. Akaniambia mama anasema twende ukamtembelee, amependa unavyoimba. Amesema tukamtembelee kule kwake. Twende tukamsalimie. Nikamwambia twende. Tukaenda. Nilipofika kule mama yule akanipokea, wow. Nataka nikwambie nikapata matente mawili mazuri. Umeona? Nimepata posho ya utumishi. Sikukata tamaa. Alafu kumbe Mungu alingojea nibebe mimba wakati nimefahamiana na Mama Ruhara, alafu na mama atakuja kumtembelea Mama Ruhara, alafu wow, nipate wa kunipa matente. Kwa hiyo akanipa matente. Alafu akaniuliza, unaweza kufanya shughuli yoyote au mume wako anaweza kufanya biashara yoyote? Nikasema sijui, kuna kagenge fulani hapo, labda anaweza akafanya akawa anauza uza hata vinyanya na vitunguu, lakini sasa hatuna mtaji. Akasema nitakukopesha shilingi 70,000. Miaka ile 70 na kitu 80, 70 ilikuwa nyingi. Akanipa mdhamini wangu Mama Ruhara, nikazichukua. Nikaja nikamwambia mume wangu, pesa hizi tumepewa, tumeazimwa, tufanye kazi. Tukaenda bosi, nafikiri Ruhara atamkumbuka meneja wa Mnana, akatupa genge pale Mwana Lugali. Tukaanza kuweka nyanya na vitunguu na nazi kutoka Kariakoo, tukawa tunaweka. Japo watu wakija wanasema sasa, yule afisa alikuwa na gari na dereva wake anaweka kishoka, leo anauza nyanya. Sasa akiona wateja wanakuja, mume wangu anaenda kwenye vibanda vya watu. Anajificha. Nikamwambia usiogope. Tukaendelea, lakini Mungu ni mzuri. Fumba na kufumbua, ndipo akapata nafasi ya kwenda magereza. Kaenda chuo Mbeya, akasoma akamaliza, akaja Kilimanjaro. Tumemtumikia Bwana mpaka tumestaafu Kilimanjaro. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni mzuri, nataka nikwambie. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Pointi yangu ya mwisho, usikate tamaa. Sumu, usikate tamaa. Mafanikio ukikata tamaa yanaharibika. Endelea kumtumainia Bwana, na unapomtumainia Bwana usikate tamaa. Kama ni mwimbaji, imba sana. Kama ni mhubiri, hubiri sana. Kama ni mtu wa kujitoa, jitoe sana. Tumika sana kwa Bwana. Bwana atakutana na wewe, Bwana atakuona, atauona moyo wako. Yusufu akawa baraka kila alikokwenda, alisimama vizuri, alitunza utu wake, alitunza uungu ndani.
Mwake. Mungu akawa pamoja na yeye. Ikafika mahali akasema yatosha sasa. Oh, Yusufu nakutoa. Na alivyomtoa akawa bosi. Nataka nikwambie, fumba na kukufumbua, waliokudharau, wanaokubeza, wanaokucheka leo, oh, watasalenda, oh, watapiga saruti. Jina la Bwana libarikiwe. Hao wenzangu walionicheka mimi nimekuja kupata watoto mwisho, nimewapata watoto mwisho na Mungu akanisaidia. Oh, nikapata kazi, nikaletwa Kilimanjaro, nikakutana na Wachaga walioendelea, walioona mbali. Oh, wakanifundisha kuna elimu, oh, kuna kufanikisha, kuna kusomesha watoto. Oh, nikasomesha watoto wangu. Namshukuru Mungu, watoto wangu wote wamefika vioni. Sasa leo, na Mungu akawapa kazi. Sasa leo, juzi juzi tulikutana, kulikuwa na jambo fulani likatukutanisha. Oh, nikasikia wanasema, Mere, hapa katika familia tumebaki tunaangalia mlango wa kwako, maana watoto wako ndo wana kazi, watoto wako ndo wamefanikiwa, na wewe uko vizuri, familia nzima tunakuangalia. Kwa hiyo kitu cha ukoo chochote kikitokea, mwenyekiti Dani Wambua, oh, sije katibu Dani, oh, mweka hazina Isaki, oh, he. Nikamwambia wanangu hapana, vyeo vimezidi, sitaki kabisa. Sasa wakaniambia, mama, ambao watoto wako ndo tunawatumainia, tutawapa wengine ambao hata hawajasoma watazinywea pombe, wengine hata hawatafanya maendeleo yoyote, lakini watoto wako wana elimu. Mimi niliyechekwa, mimi niliyedharauliwa, mimi niliyeitwa tasa, niliitwa mwanamke mnene anazaaga wapi? Huyu amechanganyikiwa, ameenda kuchukua mwanamke mnene. Hivi niwaulize wa Arusha, wanawake wanene hawazaagi? Lakini hakutukanaye hakuchagulii tusi, aweza kutamka lolote. Mbona wako wanawake wanene zaidi yangu mimi, lakini wamezaa. Lakini niliambiwa hayo ili nivunjike moyo, nikate tamaa. Lakini nataka nikutie moyo, usivunjike, usikate tamaa. Hata kama umebezwa, umedharauliwa, umeonekana sio kitu, yuko Bwana wa mabwana, yuko Simba wa kabila Yuda. Yeye anaweza kwa wakati na majira, kama jinsi ambavyo Yusufu hakujua. Oh, kwa wakati na majira, sijui alikuwa anafagia, sijui alikuwa anapasua gogo siku ile, sijui alikuwa amebeba ligogo, sijui alikuwa analima mashamba ya jela. Akasikia Yusufu anaitwa gerezani, akafika pale gerezani. Oh, alipofika pale gerezani kwa mkuu wa gereza, akaambiwa unaitwa ikulu, nenda badilisha hizo nguo zako, toa za vumbi, vaa nguo safi, unaitwa ikulu. Kufika ikulu, anaambiwa Yusufu njoo. Oh, tafasiri ndoto. Yusufu anatafasiri ndoto, fumba na kufumbua. Oh, ni boss. Fumba na kufumbua, Bwana akutoa. Fumba na kufumbua, Bwana anaenda kukutoa, anaenda kuondoa aibu yako, anaenda kuondoa madharau ambao wanadamu wamekudharau. Ibilisi amekunyanyasa, amekuweka ukajiona kama sio kakitu, ukajiona kadogo, ukajiona sio wa thamani. Nataka nikwambie wewe ni wa thamani, wewe ni wa maana, wewe ni wa maana mbele za Bwana, wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Fumba na kufumbua, Mungu anaenda kukutoa kwenye kilio chako, anaenda kukutoa kwenye tabu yako, anaenda kukutoa kwenye huzuni yako, anaenda kukuinua, anaenda kukufanikisha. Yuko awezae, yuko atendae. Endelea kumngoja, endelea kumngoja, usikate tamaa. MNGOJE Bwana, anaweza yote. MNGOJE Bwana, kwake hakuna lisilowezekana. Uwe mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, wadumu milele, dumu milele, katika jina la Yesu. Naomba simama kwa miguu yako sasa. Simama.